Jambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali kubwa, tukiendelea kuangazia mizozo mikubwa duniani. Israel yaishambulia Iran. Hii ndio taarifa kubwa ambayo kwa sasa imekuwa ikisambaa, lakini kubwa ni kwamba Israel walidai ya kwamba ni lazima tu watalipiza kisasi licha ya Umoja wa Mataifa, mataifa ya Magharibi kama Marekani kutoa onyo kwa Israel kutokulipiza kisasi kufuatia shambulizi ambalo Iran walilifanya Israel kwa kurusha makombora 300, lakini asilimia 99 ya makombora hayo yalinaswa. Ni asilimia 1 pekee ambayo ilifanikiwa kupenya katika anga ya Israel. Kwa msaada mkubwa wa mataifa mengine ikiwemo Marekani, Israel walifanikiwa kuangusha asilimia 99 ya makombora hayo, lakini maafa yake ilikuwa ni binti mdogo alijeruhiwa katika shambulizi hilo. Ndipo tukashuhudia mataifa magharibi, Umoja wa Mataifa, lakini pia Iran wao wenyewe pia wakaionya tena Israel kwamba endapo wakijaribu kulipiza kisasi basi hawatanyamaza na watafanya mashambulizi makubwa zaidi na kurusha makombora mengi zaidi kulinganisha na jinsi ambavyo walivyofanya mashambulizi ya awali. Lakini pia Marekani nao wakatoa onyo kwamba endapo Israel atajaribu kulipiza kisasi kwa Iran, wao hawatajiingiza katika mgogoro huu. Kupitia rais wa Marekani Joe Biden alitamka na kuwasifia Israel kwa kile ambacho wamekifanya kuangusha asilimia 99 ya makombora kutoka Iran na kudai ya kwamba hayo ni mafanikio makubwa mno, lakini endapo watajaribu kulipiza kisasi basi Marekani haitajiingiza katika mgogoro huo. Marekani ambayo ilikuwa ni msaada mkubwa kwa muda mrefu tangu Israeli walipoingia katika vita na kundi la wanamgambo wa Hamas kutoka Palestina na Israel kuivamia ukanda wa Gaza. Marekani imekuwa ni msaada mkubwa kwa Israel akiwasaidia kuwapatia vifaa ikiwemo silaha za kivita kwa ajili ya kupambana na kundi la wanamgambo wa Hamas. Lakini kwa upande wa Iran wakamuonya kwamba usijaribu kulipiza kisasi. Taarifa kubwa ni kwamba kombora la Israel laipiga Iran huku milipuko ikisikika katikati mwa nchi. Kombora la Israel limepiga Iran. Maafisa wa Marekani wamethibitisha kutokea kwa mashambulizi hayo. Milipuko ilisikika katika jimbo la kati la Isfahan na safari za ndege zimesitishwa katika miji kadhaa, vyombo vya habari vya Iran vinasema hivyo. Iran iko katika hali ya tahadhari baada ya Israel kusema kuwa itajibu shambulizi la Iran dhidi yake Jumamosi usiku. Iran ilirusha zaidi ya ndege zisizokuwa na rubani 300 na makombora katika shambulio lake la kwanza kabisa la moja kwa moja dhidi ya Israel. Takriban yote yalinaswa na ulinzi wa anga wa Israel kwa msaada kutoka Marekani, Uingereza na washirika wengine. Shambulio hilo la Iran lilikuwa la kulipiza kisasi shambulio la Israel ambalo liliua makamanda wakuu wa Iran nchini Syria tarehe 1 ya mwezi wa 4. Mkoa wa Isfahan ni nyumbani kwa kituo kikubwa cha anga, eneo kubwa la uzalishaji wa makombora na maeneo kadhaa ya nyuklia. Shirika la habari la Iran Fars linasema milipuko imesikika karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Isfahan na kambi ya jeshi katika mji wa Isfahan na kuamsha mifumo ya ulinzi wa anga ya ndani. Video kutoka kwa Isfahan iliyochapishwa kwenye akaunti ya Instagram ya BBC Persian inaonyesha mwanga wa rangi ya chungwa angani usiku na sauti ya kile kinachoonekana kama milipuko ya moto wa kutungua ndege. Katika siku za hivi karibuni, viongozi wa Iran walikuwa wameonya kwamba shambulio lolote la Israel dhidi ya Iran lingesababisha majibu ya haraka. Kumekuwa na majaribio kati ya jumuiya za kimataifa ili kupunguza mzozo huo kwa wito wa kujizuia. Siku ya Alhamisi, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema kumekuwa na kuongezeka kwa hatari kati ya Israel na Iran. Kosa moja linaweza kusababisha jambo lisilofikirika, mzozo kamili wa kikanda ambao ungekuwa mbaya kwa wote wanaohusika, aliliambia Baraza la Usalama.
Haya yote yanajiri siku 6 baada ya Iran kufanya shambulizi ambalo halijawahi kushuhudiwa kulipiza kisasi shambulio la anga la Israel kwenye jengo la ubalozi mdogo wa Iran nchini Syria tarehe 1 ya mwezi wa 4 ambalo liliua majenerali wawili wakuu. Brigedia Jenerali Mohamed Reza Zahedi ndiye aliyekuwa mkuu wa operesheni za kijeshi za Iran nchini Syria na Lebanon, ambapo vikosi vinavyoiunga mkono Iran vimeanzisha mashambulizi dhidi ya Israel. Takriban ndege zisizokuwa na rubani za Iran na makombora ya baharini na ya balistiki yalinaswa na ulinzi wa anga wa Israel kwa msaada wa Marekani, Uingereza na washirika wengine, jeshi la Israel lilithibitisha. Makombora kadhaa balistiki yalipiga kambi ya anga katika jangwa la Negev. Msichana mdogo wa Bedouin ambaye aliumia sana kwa kuangukiwa na makombora ndiye pekee aliyeripotiwa kuumia. Hivyo leo Iran ipo katika mashambulizi dhidi ya Israel. Wameamua kuishambulia Iran. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa. Kubwa, tunaendelea kukusanya taarifa, na Iran walisema kwamba endapo Israel watafanya mashambulizi basi watajibu kwa haraka mno. Hivyo tunasubiria kuona mzozo huu unaendaje. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa. Kubwa, tuachie maoni yako. Hii ni Uhuru Media Online.